Mwanamichezo mwenzangu, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo Ijumaa ya Machi 3, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Kianzia hapa nyumbani, michezo mitatu ya hatua ya 16 bora ya kombe la Azam Sports Federation itapigwa leo Ijumaa ya Machi 3, michezo miwili ikipigwa majira ya saa 10 jioni, Geita Gold dhidi ya mafande wa Green Warriors na Singida Big Stars dhidi ya mafande wa JKT Tanzania. Na mchezo wa mwisho utapigwa saa 1 usiku, mabingwa watetezi klabu ya Yanga dhidi ya mafande wa Tanzania Prisons katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Kuelekea mchezo huo, afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amesema Prisons ni timu ngumu, lakini watahakikisha wanashinda mchezo wa leo, kwani lengo ni kutetea mataji yote walioshinda msimu uliopita pamoja na kufanya vizuri kimataifa. Klabu ya Simba wao tayari wamefuzu robo fainali ya michuano hiyo baada ya kuwachapa African Sports magoli 4-0 hapo jana. Kwingineko, baada ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kupitia tena shauri la mapitio ya uamuzi wa Januari 9 mwaka huu kati ya mchezaji Faisal Salum na klabu ya Yanga yaliyowasilishwa na Faisal Salum, kamati hiyo imetupilia mbali shauri hilo. Kupitia taarifa ya kamati hiyo imesema imesikiliza hoja za mawakili wa pande zote mbili na kuona kuwa shauri hilo halina msingi wa kisheria wa kushawishi kubadilisha maamuzi ya kamati yaliyotolewa awali kuwa Faisal Salum Feitoto ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga. Ikumbukwe Disemba 24 mwaka jana, Feitoto alichapisha katika ukurasa wake wa Instagram taarifa ya kuaga kuichezea klabu ya Yanga, ikisemekana alifanya hivyo bila mazungumzo ya makubaliano ya pande zote mbili. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza bondia gani anashikilia mkanda wa ubingwa wa uzito wa juu duniani wa WBO? Na jibu ni Alexander Usyk ndiye anayeshikilia ubingwa wa uzito wa juu duniani wa WBO. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram na Twitter ni pamoja na Chris Sonari, Sadam Kiobia na Emmanuel Omari. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Lewis Hamilton ameshinda mbio za magari ya Formula 1 mara ngapi? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata Jumatatu hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, klabu ya Real Madrid imepoteza mchezo wake wa kwanza wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani Santiago Bernabeu katika kipindi cha miezi 11 baada ya kukubali kichapo cha goli 1-0 toka kwa mahasimu wao Barcelona baada ya mlinzi wa Real Madrid Eder Militao kujifunga katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa nusu fainali ya kombe la Copa del Rey uliopigwa usiku wa jana. Mara ya mwisho Real Madrid kufungwa katika uwanja wao wa nyumbani ilikuwa ni mchezo dhidi ya Chelsea wa mwezi April mwaka 2022. Madrid pia walimiliki mpira kwa asilimia 64 kwenye mchezo huo, ikiwa ni umiliki mkubwa zaidi dhidi ya Barcelona tangu msimu wa 2013 na 14. Mchezo wa mkondo wa pili utapigwa tarehe 5 mwezi wa 4 katika dimba la Camp Nou. Na mchezaji nambari 1 kwa viwango vya ubora kwenye mchezo wa tennis duniani Novak Djokovic ameendelea kuwa na mwanzo mzuri wa mwaka 2023 kwa kumshinda Hubert Hurkacz na kutinga nusu fainali ya mashindano ya tennis ya Dubai. Mserbia huyo mwenye umri wa miaka 35 amefikisha rekodi ya kushinda mara 15 mwaka huu baada ya ushindi huo wa alama 6-3 na 7-5 dhidi ya Hurkacz wa Poland. Djokovic anayesaka ushindi wa 6 huko Dubai sasa atamenyana na Daniil Medvedev kesho Jumamosi kuwania kufuzu hatua ya fainali. Upande wa Medvedev ambaye ni mshindi wa fainali ya michuano ya Australian Open alifuzu hatua hiyo nusu fainali baada ya kumchapa Borna Coric kwa alama 6-3 na 6-2. Kwenye touchline, baada ya kuwapata washindi wa mwezi Februari wa EA Radio Fantasy League, sasa Jumapili hii tutakutana pale Mazembe Park Tabata Segerea tukiwa na DStv Tanzania.
Jumapili ya kibabe ambayo tunakwenda kuangazia mtanange baina ya Liverpool dhidi ya Manchester United, the Red Devils, katika dimba la Anfield. This is Anfield. Mwalimu wa Manchester United Erik ten Hag anasema wanapenda kwenda kucheza katika michezo yenye mashabiki wengi, viwanja vingi vikubwa kama Anfield, na siku hiyo ndipo ambapo Tabata itakuwa Tabata to Anfield. Tutakwenda kuutazama mchezo huu pamoja na kuwapa zawadi washindi wa EA Radio Fantasy League kwa mwezi Februari. Kumbuka chimbo ni moja tu la kibabe, na chimbo lenyewe ni Mazembe Park iliyopo Tabata Segerea. Usikose EA Radio Fantasy League kwa udhamini mkubwa sana wa DStv Tanzania. Tukutane hapo makachero wote wa EATV na EA Radio.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.